Mrefu wakazi wa mkoa wa Njombe wamekuwa hawafugi samaki kabisa katika baadhi ya maeneo kwa kuhofia hali ya hewa ya baridi, ambapo Niko Msigwa, mkulima wa kijiji cha Kinenulo, ameanza kunufaika na ufugaji wa samaki. Biashara ya samaki mkoani Njombe imekuwa na soko la ndani la uhakika na ndio sababu iliyomsukuma Niko Msigwa kuanza ufugaji, ambapo anakiri kupata faida kubwa. Q Niko Msigwa, mfugaji wa samaki.
La samaki lipo nje nje. Yaani sasa hivi linafanya vizuri. Sasa hivi ukienda hata sokoni pale, samaki aina ya sato ni bei kubwa. Kilo moja sasa hivi wanauza shilingi 12,000. Na wao wanajumua kilo moja ni shilingi 7,000 mpaka shilingi 8,000. Kwa hiyo soko lake lipo nje nje. Hata sasa hivi ukiwa na tani 1,000 soko parachichi la nani no. Samaki unauza vizuri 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 kabisa.
Kituo hiki kimezungumza na baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kinenulo, wamezungumzia ufugaji na mahitaji ya samaki mkoani Njombe.
Na nimeona mradi wake kiukweli upo vizuri, ingawa si kwa wananchi wengi waliopo huku bado elimu haijawaingia, ila mradi wake upo vizuri. Na kwa maana ya samaki, kwa sababu nilichojifunza mimi na ninavyoelewa mimi, samaki wana manufaa kwa afya ya binadamu, pia wanaongeza kipato, na pia ukiangalia kwa ukanda wetu samaki wanapatikana kwa shida kidogo. Kwa hiyo aidha angejitokeza wengi wafuge samaki, na pia ingeweza kuongeza kipato kwa sehemu kubwa sana, kwa sababu samaki nategemea atoke Njombe.
Changamoto kubwa nilionayo kwa upande wa samaki, samaki tunapata kutoka mbali, kutoka hapa Njombe mjini hadi hapa kijijini Kinenulo. Nauli ni kubwa sana.
Shilingi ngapi?
Nauli ni shilingi 3,000 kwenda na kurudi ni shilingi 6,000. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri ingekuwa inapatikana kwa urahisi hapa kijijini, ingeturahisisha vizuri.
Samaki ambao wapo kwenye kundi muhimu la mlo kamili kwa ajili ya lishe pia wamekuwa kitoweo kizuri kwa Watanzania, hatua inayochagiza jamii kuona umuhimu wa kufuga samaki. Kutoka mkoani Njombe, Kayuni TV, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.